Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naamini mnanijua na moto wangu ni ule ule, sitaki watu wanaotulia. Kwa hiyo kwamba na wakati kama huu, naomba kwanza niwakaribishe tuimbe wimbo mmoja. Pigeni makofi. Furahini katika Bwana tena furahini.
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 Furahini, furahini tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Furahini katika Bwana tena furahini.
Furahini katika Bwana tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Furahini, furahini tena furahini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wimbo huu unatuambia tufurahi katika nani?
Bwana.
Na leo tunaenda kupata somo letu linalotuambia tufurahi katika Bwana. Fungua katika Biblia yako katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4. Naye inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Fanyeni nini?
Furahini.
Tufanyeje?
Tufurahi.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo somo hili linatufundisha tuwe na furaha wakati wote. Uwapo na changamoto, huwa unayo furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe furaha inatusaidia kutatua na nini changamoto yetu. Na sio umeambiwa furahi leo maana kesho huwezi kuja shule. Sio hivyo. Tunaambiwa tufurahi siku zote. Kwa sababu siku zote upo na nani? Upo na nani?
Na Mungu.
Wangapi leo ana furaha? Naona kuna wengine hawana furaha, lakini ukisoma katika kitabu cha Filipi unaambiwa furahini katika Bwana siku zote, tena furahini. Inaendelea kusema upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Bwana yuko wapi?
Karibu.
Bwana yuko wapi?
Karibu.
Kwa hiyo tukifurahi tunajua kwamba Yesu yupo karibu atuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa leo tunatakiwa tuwe na furaha. Ukiwa na huzuni, ukifika nyumbani umekuta hamna chakula, usikasirike. Kumbuka kwamba neno la Mungu linakuambia furahi katika Bwana siku zote, tena nasema
furahini.
Kwa hiyo ni vizuri ukiwa na furaha. Hata kama umefeli kwenye mtihani, unaweza ukawa umehuzunika, mwingine anaweza akalia, akachana chana mtihani kwa hasira. Lakini kumbuka neno la Mungu linakuambia furahi katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana bado hajakuacha ikiwa umekosa chakula, ikiwa umefeli katika masomo yako, ukimrudia Bwana bado utakuwa una furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru kwa kunisikiliza. Wito wangu ninawaambia, ukiwa na shida naomba tu ufurahi, maana furaha yako ndio chanzo ya kutatua shida yako au changamoto yako. Bwana Yesu.